KO ina maana ya knockdown ama knockout. Knockout ni hali ambayo bondia anakutana nayo mara baada ya kuweza kupigwa ngumi akadondoka chini na akawa katika ile hali ya kutokujitambua na kushindwa kuendelea na mchezo. Hiyo ndio inafahamika kama knockout. Mfano, bondia akakutana na left hook ikampata labda kwenye kidevu, ikampata kwenye shavu, ngumi ilikuwa ni ya kumshtukiza, ilikuwa nzito, akadondoka chini, akapoteza ufahamu, ama referee akacount, akahesabu zile 1 mpaka 10, bondia akashindwa kunyanyuka. Ina maana hiyo tunaitem kama ni knockout, kwamba bondia ameshindwa kuendelea na mchezo kwa sababu hakuwa conscious, yani hakuwa katika hali ya kujitambua, na ndio maana ameshindwa kuendelea na mchezo. Na mara nyingi bondia anapopigwa ngumi akadondoka chini, referee anapoweza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 10, akishasimama yule bondia, labda bondia amesimama kabla ya zile 10 kuweza kumalizika, referee hajahesabu mpaka 10 kuweza kutamatika, bondia akawa amesimama, referee cha kwanza huwa anamwangalia macho yake. Je, unaona vizuri? Anamwekea idadi ya vidole, atataja kwamba je, uko vizuri hivi, hii ni vidole vingapi? Atataja viwili, ataweza kumnyoshea vidole, akiweza kufanya movement za macho zikawa zinafuata movement za kidole. Referee atajiridhisha hapo, ataona uko sawa, uko vizuri. Atamshika kwenye gloves, atatikisa mikono yake kuona kama yuko balanced, yuko vizuri. Referee akijiridhisha kwamba yuko vizuri, anaweza kuendelea na mchezo. Ina maana hiyo haitokuwa ni knockout kwa sababu amebeat ile count.